Nimeambia wale majamaa zetu ya kwamba tulimaliza uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Si nyinyi mlienda kwa polling station? Si mliamka mapema mkapiga kura? Ya MCA mlimaliza? Ya mjumbe si mlimaliza? Ya gavana si mlimaliza? Ya rais si mlimaliza? Kuna yenye ilibaki? Kuna yenye ilibaki? So bado tunaulizana nini? Tunaulizana nini na hao watu wanatuambia sijui saba sijui nini? Uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8 na hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Saa hizi tuongee mambo ya wananchi. Viongozi walimaliziwa na wananchi wakati wananchi walipiga kura. Nyinyi kama wananchi mlimaliza kazi yenu. Sasa nyinyi mnatudai ile yenu, na ndio lazima tuwe na mpango ya mambo ya wananchi. Hawa ambao bado wanatuuliza masafa, wanatafuta ati mambo ya viongozi, nataka niwaambie it is very insensitive. In fact, it is backward for anybody to continue arguing about what is in it for leaders, about discussing what is in it for leaders. It is time we discuss what is in it for the people of Kenya, those who woke up early to vote for us. Tunaelewana jameni? Mambo ya viongozi iliisha, my friends. Mambo ya viongozi tulimaliza tarehe 9 na mwezi wa 8 last year, na hawa wananchi walitumalizia. Ile deni iko saa hii sio mambo ya viongozi tena, ni mambo ya ajira ya hawa vijana, mambo ya wakulima wapate msaada, tuondoe shida ya njaa, tupange vile hawa vijana watapata ajira, tupange vile tutaweka matibabu, watu wapate matibabu karibu na kwao. That is the assignment that remains, that is outstanding.